China imetangaza leo kuwa itawafukuza waandishi wa habari wa Kimarekani kutoka magazeti matatu makubwa ya Marekani katika moja ya hatua kali kabisa za ukandamizaji wa taifa hilo la kikomunisti dhidi ya vyombo vya habari vya kigeni na kuchochea mzozo mkali kuhusu uhuru wa vyombo vya habari. Hatua hiyo dhidi ya waandishi wa magazeti ya New York Times, The Washington Post na Wall Street Journal inakuja katika wakati ambapo mataifa hayo mawili yenye nguvu kiuchumi yakiwa katika mvutano mkali kuhusu janga la virusi vya korona baada ya Rais Donald Trump wa Marekani kuviita kichokozi virusi vya korona kuwa virusi vya China. Beijing imesema hatua yake ya kuwafukuza waandishi hao wa habari ni ya kisasi dhidi ya uamuzi wa Washington wa kupunguza idadi ya raia wa China wanaoruhusiwa kufanya kazi kwenye vyombo vya habari vya serikali yake vilivyoko nchini Marekani. Beijing imewataka waandishi hao kurudisha hati za utambulisho wao katika kipindi cha siku 10 na kusema hawataruhusiwa pia kufanya kazi kwenye maeneo yenye utawala wake wa ndani ya Hong Kong na Macau.
Huku Umoja wa Ulaya ukifunga mipaka yake kwa siku 30 wakati idadi ya maambukizi mapya ikizidi kushamiri kwenye mataifa kadhaa ya Magharibi, na Uturuki nayo ikitangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19, ugonjwa unaosababishwa na kirusi hicho hatari.
Haya yanajiri huku Uturuki, taifa mwanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO, ikitangaza kifo cha kwanza cha mgonjwa wa COVID-19 miongoni mwa watu 98 waliokwisha kugunduliwa kirusi hicho hadi sasa. Waziri wa afya wa Uturuki Fahrettin Koca amewaambia waandishi wa habari kwamba mgonjwa huyo alikutana na watu waliotoka China.
Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.
Kwa mara ya kwanza kwenye mapambano yetu dhidi ya kirusi hiki, leo nimempoteza mgonjwa mmoja. Binafsi nilikuwa mmoja wa waliokuwa wakimfuatilia kwa ukaribu sana.
Toplumu temsilen onu en yakın takip eden kişilerdenim.
Alikuwa na umri wa miaka 89. Leo pekee watu wengine 51 wamekutwa na kirusi hicho, na hivyo idadi ya wagonjwa imefikia 98, lakini wengi wao wameanza kupona.
Kendisi 89 yaşındaydı. Virüsü Çin temaslı bir çalışanından aldı.
Hapa barani Ulaya, mkurugenzi mkuu wa DW Peter Limbourg amekuwa mtu wa karibuni kabisa kujitangaza mwenyewe kwamba naye ameambukizwa kirusi hicho cha korona. Kwa taarifa yake, Limbourg amesema alipata majibu ya vipimo vyake jana jioni na kwamba tangu wakati huo yuko kwenye karantini akifanya kazi zake ya nyumbani. Watu wote waliokuwa karibu yake nao pia wamechukuliwa vipimo huku taratibu za kiafya zikiendelea. Wakati huo, Kansela Angela Merkel wa Ujerumani amethibitisha marufuku ya siku 30 kuwazuia watu kuingia kwenye mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Kwa ujumla, mataifa ya umoja huo yanakaribia kuwamo kwenye karantini ya jumla jamala, ambapo nchi ya karibuni kabisa kutangaza ni Ubelgiji ambayo hapo jana ilisema itaendelea hadi tarehe 5 Aprili. Nchini Australia maambukizi yamefikia 565 huku serikali ikiwataka raia kutosafiri kwenda nje na kuto kushiriki kwenye mikusanyiko inayozidi watu 100. Afrika ambayo ina mfumo dhaifu wa kiafya imeripoti wagonjwa 400 hadi sasa, huku Amerika Kusini ikithibitisha watu zaidi ya 1100 wameshaambukizwa.
Nchini Tanzania, serikali nchini humo imethibitisha visa vingine viwili vya wagonjwa wa virusi vya korona, wote wakiwa ni raia wa kigeni.
Akizungumza na Watanzania kupitia televisheni, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wagonjwa hao wamegundulika baada ya kufanyiwa vipimo, mmoja akiwa visiwani Zanzibar, sehemu ambayo ni maarufu kwa watalii, na mwingine katika mji wa kibiashara Dar es Salaam. Wagonjwa wote ambao tayari wamewekwa katika karantini, mmoja kutoka Ujerumani na mwingine Marekani, wamegundulika baada ya sampuli zao kupimwa katika maabara kuu.
Tuna mgonjwa mmoja kutoka Zanzibar ambaye sampuli zake zililetwa maabara kuu. Yeye ni Mjerumani wa miaka 24, amepata maambukizi na kwa hiyo sasa yuko kwenye uangalizi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam tuna Marekani mwenye umri wa miaka 61, naye pia amegundulika kuwa na virusi vya ukimwi, virusi vya korona. Hivyo tuna ongezeko la wagonjwa wawili, mmoja ni yule wa Zanzibar na mwingine aliyoko hapa.
Hali hii imeongeza wasiwasi miongoni mwa wananchi na wengi wameanza kuchukua hatua kwa kununua vifaa tiba vyepesi ikiwemo barakoa pamoja na vitakasa mikono kwa ajili ya kujikinga na kudhibiti kuendelea kuenea kwa virusi hivyo vinavyoshambulia mfumo wa hali ya hewa binadamu.
Bado shughuli za maduka, masoko zitaendelea, na natamka hili kwa sababu tumeanza kuona mkonganyiko mkubwa kwenye maeneo ya masoko na maduka. Huduma hizo bado zitaendelea. Huduma za usafirishaji nazo pia zitaendelea, lakini wasafirishaji waendelee kuwaelimisha abiria Hakuna umuhimu wa kuwajaza, wala wakibaki kwenye viti magari yaende, na tuendelee kutoa huduma hizo wakati wote, ili Watanzania waweze kupata huduma zote za usafiri na masoko, upatikanaji wa vyakula.
China imeripoti kisa kimoja tu cha mgonjwa wa ndani wa virusi vya korona leo, lakini kumekuwa na maambukizi kadha ya kutoka nje. Kwa siku ya pili mfululizo kumeripotiwa mtu mmoja tu aliyeambukizwa mjini mwa Wuhan, mji mkuu ambako virusi vilizuka kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka uliopita, imesema Tume ya Taifa ya Afya. Visa vipya katika mkoa wa Hubei vimekuwa katika tarakimu moja kwa siku 7 zilizopita, vikishuka kutoka kilele cha maelfu kadha kwa siku mnamo mwezi Februari. Mji wa Wuhan na wakazi wake milioni 11 waliwekwa chini ya karantini kali Januari 23, huku maeneo mengine ya mkoa wa Hubei yakiwekwa chini ya vizuizi katika siku zilizofuatia.
Migahawa imeanza kufunguliwa huku idadi ya watu wakikusanyika tena katika mabustani, hiyo yote ikionyesha ishara kuwa China inaibuka na ushindi katika vita vyake dhidi ya virusi vya korona ambavyo vimeutikisa ulimwengu. Kwa wakati huu, China imeweka mikakati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo kwa kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kuvaa barakoa na pia kupima viwango vya joto mwilini kwa watu wanaoingia katika maeneo ya umma. Pia migahawa imeweka sheria za kuwazuia watu kukaribiana wanapokula ndani ya migahawa hiyo. Mikakati yote hiyo licha ya ugumu wake katika utekelezaji, lakini inaonekana kuzaa matunda. Sehemu kubwa ya nchi hiyo sasa imeondoa vikwazo na watu wameanza kurudi kazini, tofauti na nchi za magharibi ambapo serikali zimeanzisha marufuku ya usafiri. Kadhalika, mji wa kibiashara wa Shanghai pia umeanza kunawiri huku watu wakiendelea na biashara zao kama awali. Hata hivyo, wakazi wa mji huo wanatakiwa kuwa na kitambulisho maalum kwenye simu zao chenye kuonyesha iwapo wako salama kuingia katika sehemu zenye watu wengi. Nahisi kuwa watu walioambukizwa virusi hivi hawawezi kutoka nje na kutangamana na wenzao. Kwa hiyo sisi ambao tuko nje tuko salama, amesema Lai Jingfeng mwenye miaka 41. Mnamo Machi 10, Rais Xi Jinping alitangaza wakati wa ziara yake katika mji wa Wuhan ambao ulikuwa kitovu cha mlipuko wa virusi vya korona kuwa nchi hiyo inakaribia kupata ushindi dhidi ya janga hilo la COVID-19, huku nao wachambuzi wa kiuchumi wakisema kuwa asilimia 90 ya biashara katika eneo la Hubei zimerudia hali yake ya kawaida.